Mwenyekiti, leo nimekuja tena mbele yenu ili kuendelea kupeleka message kwa Watanzania ambao pengine hawapati taarifa kama ambavyo zilipaswa. Nitakuwa na mambo kadhaa ya kuyaeleza. Cha kwanza ambacho nitaanza nayo, nitaanza na kitu kinaitwa no reform no election. Ukiyasikia tu haya maneno unaelewa kwamba ni maneno ambayo yamelenga kuvunja katiba, yamelenga kuharibu umoja na utulivu wa taifa letu. Reforms ambazo Watanzania wangekuwa wanazihitaji zaidi ni maendeleo. Hakuna zaidi ya hilo. Na wanaosema no reforms no election, kuna wakati unawashangaa. Siku si nyingi tulikuwa tuna utaratibu, kuna mgombea anapita bila kupingwa katika nchi hii, na kuna watu wamekaa kwenye viti bungeni walipita bila kupingwa. Leo rais wa nchi, moja ya reforms zilizofanyika ni hiyo, hakuna kupita bila kupingwa. Na jambo hili nafikiri rais amelileta kwenye wakati muafaka mno, kwa sababu we unapokaa ina maana kuna mazuzu watupu, yani hamna mtu ambaye anaweza kuona hufai ama unafaa. Hakuna huo utaratibu. Tunahitaji reforms gani? Reforms ambazo Watanzania wanazihitaji ni maendeleo. Kwa hiyo kauli hii ukiangalia ni kauli ya kijanja ya watu walioshindwa kutaka kukimbia uchaguzi, na tuliwaambia ngadu kwa ngadu wakati uliopita tulisema hapa, sisi kama vijana wa Tanzania hatuko tayari kuona mambo yanasemwa semwa ambayo yanaweza kuleta hatari kwenye nchi na sisi tukajifungia vyumbani. Hilo hatuko tayari nalo. Tunasema leo, kesho likitokea lingine tutawaita, tutasema tena. Kwa sababu sasa tumeona kwenye taifa letu kuna watu ni kama wamejimilikisha, wao ndo wanaweza kusema, wengine mkisema wanakupa majina fulani fulani mabaya. Sasa tutakubaliana na hayo majina, lakini utakapoleta neno lolote la kupotosha jamii yetu, la kudhani unaweza kusema tu kitu kinachoweza kuhatarisha amani na umoja wa nchi, tutakuja kulieleza. Kwa hiyo hii no reforms no election, ndugu zangu, ni kitu ambacho kinatamkwa na watu ambao wanajua kwenye election hakuwezekani tena, kwa sababu maendeleo yaliyoko kwenye nchi yetu ni makubwa ambayo rais wa nchi ameyafanya. Sasa kama kwenye uchaguzi hakuwezekani, sasa sababu zimekuja kwenye reforms ambazo mabadiliko ya sheria sijui za uchaguzi, maboresho yake, vyama vyote vilishiriki na yamefanyika. Leo wanakimbia kimbia, na lengo kubwa hapa watu mulielewe, hawa wanavuruga amani ya nchi. Sheria za nchi hazitungwi na kikundi cha watu wachache. Hatuwezi kuwa na taifa ambalo watu sita wanaweza kusema hiki kibadilike tu, halafu watu milioni 60 wanaona pako sawa sawa. Haiwezekani. Sheria zinatungwa na bunge, na bahati nzuri wao walikuwa ni sehemu ya wabunge. Zikishatungwa bungeni, whether uwe unazipenda ama uzipendi, utazifuata mpaka zitakapobadilishwa. Na sisi wananchi ndio tunaishi humo. Kwa mfano, leo hawa watu wanaosema uchaguzi sijui sheria utafanyika bila sijui kukubaliana nini na nini, najiuliza maswali. Mifumo hii tulionayo ilimweka Tundu Lissu miaka 10 bungeni. Ni mifumo hii. Mifumo hii tulionayo imemweka Freeman Mbowe tena akiwa mkuu wa kambi ya upinzani bungeni. Imemfanya Lema kuwa waziri kivuli wa mambo ya ndani. Sheria hizi hizi ukishindwa tu ndo zinakuwa mbovu. Yaani ukishindwa ndo sheria zinakuwa mbovu. Kwa hiyo Watanzania tuko hapa kuwaambia hatudanganyiki. 2025 Oktoba tutashiriki uchaguzi. Hii ndio kampeni ambayo tunailaunch leo. Hatudanganyiki. Mwaka 2025 Oktoba Tutashiriki uchaguzi, na usiposhiriki hiyo ni shauri yako, na watakaofanikiwa kushinda watakuongoza. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni mchakato wa katiba. Tumebakiza miezi michache kwenda kwenye uchaguzi. Kwenye uchaguzi. Kuna mtu anasema bila katiba mpya hamna uchaguzi. Huyu amerogwa. Uchaguzi sio matakwa ya kikundi cha watu wachache. Uchaguzi ni katiba mpya ni maamuzi ya wengi. Walio wengi wanasemaje? Hii katiba imeanza kuwa mbovu leo kwa sababu hauko bungeni. Hii katiba imeanza kuwa mbovu leo kwa sababu huna fedha za kuendesha uchaguzi. Kwa sababu hiki ndicho ambacho Chadema wanakikimbia. Tumeona wote wameanzisha kitu kinaitwa tone tone. Milioni 64 waliopata waliifanyia mpaka place kwa siku 7. Chama ambacho kina uwezo wa kukusanya milioni 64 kwa siku 7 kinataka kuongoza nchi. Wakati juzi kumetokea uchangiaji hapa, wamechangisha Baba Levo na Mwijaku masaa mawili milioni sijui 900. Kuna watu 64 wiki nzima. Milioni 64 haiwezi kuendesha uchaguzi. Na mimi nitawaambia kwa sababu mimi nimekuwa Chadema. Hata kwenye vituo wanavyosemaga tuliibiwa kura, sio kweli. Hatunaga hata hela za kulipa mawakala. Wewe wakala unamkopa, anakuhesabiaje kura? Kwa hiyo unapeleka mgombea, huna wakala, unataka kura zako. Kwa hiyo jambo la katiba kwa sasa nafikiri litasubiri mpaka uchaguzi utakapomalizika, kwa sababu hatuna muda, miezi ni michache, taifa linakwenda kwenye uchaguzi mkuu. Jambo lingine, kumetokea mambo ya ajabu sana, na hapa ndio nataka watu waelewe jambo hili. Katika nchi yetu kumekuwa na double standard mbaya sana ambayo sasa inakaribia kulipeleka taifa shimoni. Wako watu wakifanya makosa washughulikiwe, wako watu wakifanya makosa waachwe huru. Sasa jambo hili mimi binafsi limenishangaza. Na limenishangaza kwa nini? Nitaeleza hapa. Juzi ametokea kiongozi wa chama cha upinzani anasema tumejiandaa kuhamasisha watu kufanya uasi. Kufanya uasi. Hili neno sio la kuchekewa. Kwa lugha ya Kiyunani uasi ilikuwa inatumika kama apostania, ambapo maana yake ni kuupinga mfumo uliowekwa au mamlaka. Sasa katika Biblia uasi umetamkwa mara nyingi zaidi. Mtu anayesema tutahamasisha watu kufanya uasi, hivi amewahi kufikiria mataifa ambayo yanakumbana na uasi sahihi? Hivi mmewahi kufikiria wale M23? Wale ndio waasi wenyewe. Mmewahi kufikiria taifa la Kongo linapitia wakati gani? Katika nchi ambazo wameshapitia kadhia za uasi, huyu aliyetamka hivi wangemgawana, wasingemwacha. Anasema kwa confidence. Fikiria wamefanya mikutano mingapi? Halafu sisi kama vijana wa taifa hili eti tukae tuwe tunasema oh, hili ni jambo lina hakuna. Haya mambo yanatuhusu wote. Hili ni taifa letu. Hatukuja Tanzania kwa kadi ya mwaliko. Sisi ni Watanzania halisi. Sasa mtu huyu amefanya mikutano yake mingi, lakini alipoanza kuingiza mambo ya uasi kwenye taifa, vyombo vya dola vimeshughulika naye ulalo ulalo, wamemrukia. Lakini jambo la ajabu ambalo limenishangaza ni kuona sasa viongozi wetu wa dini. Unajua viongozi wa dini ni watu ambao Mungu anawatumia kwa ajili ya jamii hii. Kwa lugha nyingine, viongozi wa dini, tena ni baadhi, sio wote, ni macho na masikio ya Mungu kwenye taifa. Mungu hakuwa anaongea na wana wa Israeli, alikuwa anaongea na Musa.
Na kuna wakati watu walikuwa wanamuona Musa ni Samjo anawapiga saundi. Na sisi kwenye taifa letu Musa wetu ni Samia Suluhu Hassan. Ndio Samia wa nchi hii. Mungu alipokuwa anazungumza na Musa, Musa anawaambia. Siku moja wale wana wa Israeli wakamwambia, we Musa utakuwa una saundi. Hebu huyu Mungu kama anaongeaga na wewe tumsikie. Mungu akamwambia Musa kwenye kitabu cha Mwanzo, nitakasie watu hawa leo na kesho, kisha wazifue nguo zao kwa ajili ya siku ya tatu, maana siku ya tatu Bwana atashuka katika mlima Sinai. Wale watu wakakaa sawa sawa. Utisho ulipoanza kushuka, hakuna mtu alikaa pale. Musa hatutaki tena huyo Mungu, kutana naye mwenyewe. Sasa viongozi wa dini ni masikio ya Mungu na macho ya Mungu. Mungu anazungumza nao kwa ajili yetu. Wakati fulani Paulo alikuwa akitoa, akikemea ama akionya jambo fulani kwenye jamii, alikuwa anasema jamani, hili hajasema Mungu, nimesema mimi Paulo, ni mzuka wangu. Sasa najiuliza, haya wanayoyasema viongozi wa dini ni Bwana amesema ama ni wao? My God, sijui kama wanaelewa. Paulo anasema haya nimesema mimi, wala Mungu hajaniagiza. Sasa viongozi wetu wa dini, mtu aliyesema habari za kuleta uasi kwenye taifa, mnatokea mnasema aachiwe bila masharti. Niwaulize swali, ni Bwana amesema ama ni nyie? Kama ni nyie, ndio kwa sababu tuko hapa kuwajibu, kwa sababu jambo la Mungu huwezi kulijibu. Na utaona watu wanaotoa hizi kauli, ndio maana nimesema sio maaskofu na wachungaji wote, ni watu wale wale ambao Dr. Slaa kwenye kitabu chake alisema hiki ni chama cha kigaidi. Dr. Slaa akasema kwenye kitabu chake kwamba chama hiki ndicho kinateka watu, na akamtaja kijana mmoja wa Temeke, msaidizi wake, alivyotekwa na wanachadema, yameandikwa kwenye kitabu chake. Hakuna kiongozi wa dini aliyehoji, hayupo, wala kukemea. Juzi Tundu Lissu anasema habari ya uasi kwenye taifa. Ndugu zangu, nataka niwaambie vitu ambavyo pengine ninyi hamvijui. Tundu Lissu, Lema na mwenzao mmoja mwaka 2020 waliomba uraia kama wakimbizi wa kisiasa kwenye mataifa kadhaa, huku Tundu Lissu akiwa ameomba Ubelgiji. Kule Ubelgiji ni mwananchi, ana posho na mshahara wake na familia mpya nyingine iko Marekani. Lema ni raia wa Canada, ambapo 2020 aliomba apewe hifadhi kama raia, kama mtu ambaye nchini kwake kuna vitu fulani, wakampa ule uraia wa Canada. Leo wanatuambia sisi kinuke, alafu mimi na mwanangu Ronaldo tunafanyeje Canada? Hatukujui. Wewe utakwenda wapi na mtoto wako Ubelgiji? Wanakujua. Hawa ndio watu wanataka sisi tupigane tuuane ili wao waende kwao, maana tuseme lugha hiyo. Lakini maneno haya hajatokea kiongozi wa dini hata mmoja wa kukemea. Sasa katika kitabu cha Samueli wa kwanza ile sura ya 15, Biblia inasema kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Yaani Mungu anavyoutamka uasi. Haya viongozi wetu wa imani hawajawaambia hawa watu. Ni kama dhambi ya uchawi. Na ili uasi utokee ni lazima shetani ahusike. Unaona hata kwenye bustani ya Edeni kabla uasi haujatokea alitumwa nyoka kwanza kupiga stori na yule mwanamke. Hapa kuna nyoka. Huyu Tundu Lissu ni nyoka wa kwenye bustani ya Edeni. Ni nyoka ndiye anapenyeza maneno sisi tufarakane, yeye aende kwao Ubelgiji. Kwa hiyo uasi unaambatana na kiburi, na ili sasa ufanyike ni lazima kinywa kitumike. Kinywa chake kimenena maneno ambayo yanahatarisha amani ya taifa letu. Lakini ukisoma katika kitabu cha Isaya, nawaambia viongozi wangu wa dini, haya ndio wanapaswa kutumia.
Kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza na ule mstari wa 20 anasema, lakini mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo kuasi adhabu zake ziko mpaka kwenye Biblia. Kwenye kitabu cha Ufunuo Mungu anasema na walioasi Mungu aliwafunga, wengine shimoni, wengine vifungoni. Sasa tujiulize maswali, tunazo magereza kwa sababu gani? Tubomoe magereza basi. Kwa nini mmoja aachiwe? Kwa nini leo viongozi wetu wasitoke na tamko wakasema wafungwa wote waachiwe? Wanasema mmoja tu. Mnaelewa maana ya uasi? Uasi ni uhaini. Maana yake unaweza kufanya chochote kwa hiyo serikali, unaweza, uko tayari kwa lolote. Ndio maana wakati mkubwa anasema tunaasi, yule mdogo wa Arusha anasema kitanuka. Kitanukaje? Ndugu zangu, kwa hiyo tuko hapa kuiambia jamii yetu iwapuuze hawa watu, iwapuuze hawa watu, na hawana nia njema na taifa hili. Lakini ukienda mbele kidogo, nitawakumbusha viongozi wangu wa dini, kwa sababu sisi tunawapenda. Na bahati nzuri mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, ndio dini yangu. Ukiwa kiongozi wa imani, ambacho sisi tulitarajia kama Watanzania, tulitarajia viongozi wetu wataziita hizi pande mbili, yani wataita upande wa serikali na hao wanaolalamika kwamba jamani, kuna nini hapa? Hiki ndicho viongozi wa dini walitakiwa kukifanya, kwa sababu kadhia hii inamuhusu IGP, kwa maana waliomkamata Tundu Lissu ni polisi, wako chini yake, lakini inamuhusu jaji mkuu, kwa maana anakopelekwa ndiye chief, lakini inamuhusu rais wa nchi. Tuseme rais alikuwa mbali, viongozi wa dini ninyi wote mnakubali kwamba wanaweza wakamuomba appointment ya IGP kwamba kuna mambo hayako sawa tuzungumze, akakataa. Wana uwezo wakamuomba jaji mkuu tuzungumze, akakataa. Lini wamemuomba rais? Hivi hamuoni kwamba viongozi wetu wa dini, hata sisi waumini wenu, mnatuchanganya kwa sababu ni kama mmechagua upande? Nyinyi ni wa kila mtu. Ninawaomba viongozi wa dini, kabla ya kusema aachiwe, kemeeni anayoyafanya. Kama hamwezi kukemea anayoyafanya, uhalali wa ninyi kusema aachiwe haupo. Maana yake sasa tutaruhusu taifa letu viongozi wa dini wawe sasa wanabaka muhimili wa mahakama. Yaani haiwezekani. Kweli nyie ni watumishi wa Mungu na Roho wa Bwana amekaa ndani yenu, lakini mamlaka za kuiambia mahakama huyo mwacheni bila masharti hamna. Watu wa Mungu hamna. Mlichotakiwa ni kuleta utengamano wa kitaifa. Waiteni viongozi wa nchi, waiteni na hao wanaolalamika, mkae katikati, muwasikilize kwa pamoja. Je, mtu kusema tunaenda kuhamasishana kuasi ni sahihi? Kiongozi yupi wa imani amekemea hilo? Kwa hiyo wezi wa kuku walioko Segerea ni halali, waendelee kukaa gerezani. Lakini mtu anayetaka nchi hii damu imwagike yuko sahihi. Hii sio sawa sawa. Lakini niwakumbushe wazee wangu ninaowapenda sana, viongozi wangu wa imani, katika kitabu cha Tito 3:1, na haya ndiyo mlipaswa kumwambia Tundu Lissu na genge lake. Biblia inasema uwakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka, na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema. Uwakumbushe. Ninyi hamuwakumbushi, mnawatetea tu. Kwa hiyo tumesikia matamko mengi yametoka kwa baadhi yenu, na sisi kama waumini tumesikitishwa, kwa sababu mimi binafsi sikutegemea kama siku ya Pasaka Yesu hata hajafufuka vizuri, watu wamehamishia Chadema kanisani. Yaani hata hatuja celebrate kufufuka kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu, achiwe, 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 achiwe. Aliyoyasema mbona mkemei? Hii ni double standard kwenye taifa. Tunaipeleka wapi dini? Ndio maana nimesema mwenzenu Mtume Paulo alikuwa anasema, jamani, hii story niliyowapigia leo sio ya Mungu, yangu. Kwa hiyo na ninyi aidha mngekuwa mnamalizia Kwamba Tundu Lissu aachiwe, asema Bwana wa majeshi, au Tundu Lissu aachiwe, huu ni mzuka wangu. Pengine tungeelewa kwamba mchungaji naye ana hisia, askofu naye ana hisia, hamzuiwi kuwa wanachadema, lakini linapokuja jambo la utengamano wa kitaifa, wachungaji ni macho ya Mungu kwenye taifa. Maaskofu, na Biblia inasema askofu asiwe ni mtu mwenye kulaumiwa. Askofu kila muda unalaumiwa wewe, huko huku huko huku. Leo hapa tumeambiwa, kasema mwenyewe Dr. Slaa, chama hiki jamani kina watekaji. Alikuwa katibu mkuu, mgombea urais wa chama hicho. Hamna kiongozi wa dini hata aliyesema Slaa, hebu thibitisha. Leo mtu anasema tutaasi, hamna kiongozi wa dini anasema uasi hautakiwi. Kilichomuondoa shetani mbinguni ni uasi. Watu wa dini hawajui hilo. Tukijibu mnasema hatuna adabu. Hata sisi ni watumishi wa Mungu kwenye nyenzo nyingine. Mamlaka za kinchi ni watumishi wa Mungu. Kama hamjui, imesema kwenye kitabu cha Warumi, viongozi wa serikali, imetaja serikali Warumi, ni watumishi wa Mungu. Anasema wanatumika na Mungu mahali pale kwa ajili ya kusolve matatizo ya watu, kwa ajili ya kushughulikia kero za watu. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Kwa hiyo utumishi wa Mungu sio lazima uwe na kola. Hata sisi ni watumishi wa Mungu. Na hata hapa ni Mungu anatutumia kusema na ninyi kwamba kuna mahali tunadhani panavuja. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, hatudanganyiki. Mwezi wa 10 mwaka huu tutashiriki uchaguzi. Zimewekwa sheria na sheria ni msimeno. Usipofuata sheria utashughulikiwa. Sasa kama wewe unavunja sheria kwa kigezo wewe ni Tundu Lissu, I'm not saying kwamba Tundu Lissu anatakiwa kukaa jela ama kutoka. Ninachosema ni kwamba nchi inaongozwa kwa sheria. Kama bodaboda anaambiwa fuata sheria, Tundu Lissu afuate sheria. Leo hii wanafanya mikutano hata vibali mtu hujaomba. Wewe hujaenda hujatoa taarifa polisi, unaibuka Kariakoo. Wanaanzisha visa makusudi ili jeshi la polisi litoke lichukue action, alafu watoke nje waseme tunaonewa, maana wana milio kweli kweli. Ndugu zangu, nilishawaambia Chadema ni chama cha ujanja ujanja. Michango mingi ndio unaona hata hiyo imegomea hapo hapo kwenye milioni 64. Wanachanga wanakula. Iko wapi ya join the chain? Si alisema aliyekuwa anagombea makamu mwenyekiti Wenje kwamba uliiliwa? Ndio maana hakuna mtu anaweza kuchangia kile chama. Leo watu wa Mungu ambao wana Roho Mtakatifu, na Biblia inasema kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha na kutuonyesha. Sasa Roho Mtakatifu hawaonyeshi kwamba hawa watu ni wahuni. Yaani unatamka uasi kwenye taifa letu, alafu tukae kimya. Najua mtasema mengi na mimi sijali, nimejiandaa kusikia lolote, kwa sababu nilipokuwa Chadema nilikuwa nasema kile nilichokuwa nakielewa. Lakini huyu mama alipokuja nikaona mambo yamebadilika kwenye taifa, yale nilikuwa nayalalamikia siyaoni tena, nikajiunga upande wake. Kwa hiyo wakati niko Chadema nipokuwa, kuna watu wananiambiaga kwa Instagram, wewe Jimmy ni mtu ajabu sana. Umeshaasi. Naambia kuasi ni nini? Kwa hiyo leo Mwamposa akisema tunaiombea serikali, tunamuombea rais wa nchi, ni muasi. Ila Bagonza akisema Tundu Lissu atoke bila masharti ni sawa. No, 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 no. Hakuna kitu kama hicho. Tusitawalane akili. Kila mmoja ana jambo lake analoliamini. Lakini ukiamini linalovunja utaratibu na sheria za nchi utaenda jela. Kwa hiyo mimi niwaambie viongozi wetu wa kiimani, tunawaomba, hawajachelewa bado, wachukue hatua. Na kuna lile baraza la amani la kitaifa, na wewe utakuwa shahidi mwaminifu. Mimi nimewahi kupelekwa kwenye baraza la amani la mkoa na mwenzangu, tena miezi mitatu tu iliyopita, na mwenzangu mmoja, ambapo nyinyi wanadamu wa kawaida kama nyinyi msiokuwa na Roho Mtakatifu, waandishi wa habari, mlishindwa kusuluhisha hiyo kesi. Lakini viongozi wetu wa amani chini ya shehe wa mkoa Walid na Burdoza Mwamposa ya Mtume Mwamposa walituita, wakakaa na sisi, wakamaliza tofauti zetu, wakanisikiliza, wakamsikiliza mwenzangu bwana alikuwa kama shahidi. Wakaona nyinyi vijana mnapishana hapa na hapa, tukapeana na mikono.
Ile kamati ya kitaifa lini imefanya hivyo? Kuwaita Chadema, Chama cha Mapinduzi ama serikali kwamba kuna jambo hapa. Hiyo ndio kazi nyingine ya kamati ya amani ya taifa. Kwa viongozi wa dini hamjachelewa. Badala ya kusimama madhabahuni ambapo mlitakiwa muambie watu siri za utauwa wa Bwana, nyie mnaanza kuzungumzia mambo ya Tundu Lissu. Waiteni hawa viongozi wetu wa serikali, wa vyama, wakae pamoja. Mna uwezo wa kusaidia taifa zaidi kuliko kusaidi. Nyie mmechagua upande, na ndio maana mnaona hata sisi, mimi niliye mdogo kuliko wadogo wa watakatifu wake Bwana wote, lakini leo nimepewa neema hii ya kuwaambia ninyi mataifa habari za utajiri wa Kristo usiopimika. Ndivyo Paulo anasema. Unaweza ukaona sistahili kumwambia mchungaji ama askofu, lakini Paulo hakuwa anastahili pia, lakini anasema nimepewa neema ya kuwaambia utajiri wa Kristo usiopimika, mimi niliye mdogo kuliko wadogo wote. Ni Bwana amenitumia kuwakumbusha wachungaji na maaskofu, nendeni mkakutane na viongozi wa taifa. Mnapotoka tu na neno, mmesikia maneno ya Tundu Lissu tu na Heche na yule bwana wa kule nani Lema Mkanada, mnaibuka mnakosea. Hata Mungu hayupo hilo eneo. Huu ndio ukweli. Lazima tuambizane ukweli kwenye taifa letu. Lakini mimi nafikiri baadhi ya viongozi wetu sasa wa dini waamue kuchukua hatua, na hatua hii ni kuiomba serikali kwamba iwasikilize kwa pamoja. Nyinyi Chadema mnalalamikia nini? No election, no reform, no election. Hizi reforms zilizofanyika hizi mmeziona, mlishiriki ndio. Tunataka na nyingine. Hii ni tamaa, hizi zitafanyika msimu ujao. Maki wakati mwingine waambiwe tu. Lakini vinginevyo kama hawawezi kukemea, na ndio kazi nyingine ya wachungaji kwenye nchi ni kukemea mabaya. Sasa mtu anasema tunahamasishana tuasi. Watu watakapoanza kumwagwa damu kwenye taifa hili, kanisani atatoa nani matoleo? Ndio watoa sadaka watakaokufa kwenye hii kikinuka. Watoa fungu la 10. Yaani mimi naona watu wanapigwa huko Kabiu, mimi unaniambia niende nikamtolee Bwana? We, nisingie uvunguni kwa sababu gani? Kwa hiyo kikinuka wasidhani ni serikali peke yake itaharibikiwa. Hata wao Biblia inasema waendeje bila kupelekwa? Make mchungaji ya safina anahitaji matoleo. Nani atakuja kanisani kumtolea Mungu? Hakuna mtu atakuja kusali. Kwa hiyo ndugu zangu, hii dhana ya kwamba bora kinuke, hii dhana ya uasi haitamuathiri Rais Daktari Samia Suluhu peke yake, wala waziri mkuu, wala makamu wa rais, wala Chama cha Mapinduzi. Mkiasi pale wale 24 wanachokifanya kule 23 M23, unapigwa kabiu hata kama ni binamu yake president. Mnataka hayo yaje kwenye nchi hii, nchi yenye maziwa na asali? Jambo la kwanza ambalo Tanzania inajivunia ni amani yake. Hatuko tayari kuipoteza amani hii. Mwisho niwaambie ndugu zangu wana Chadema, kwanza upya si ujinga, nyie mmefeli. Chama kimekufa hiki. Ndio maana chama hiki leo kinaendeshwa, unajua unamwona Tundu Lissu pale, anayekiendesha anaitwa Maria Sarungi. Ndio anaendesha chama hiki. Yule anachomwambia mwenyekiti kama kamnyosha vidonge vya ndio, mwenyekiti anafanya hicho hicho. Wanafukuzana kila siku. Kwa sababu chama nguzo yake ilishaondoka, nguzo alikuwa ni Freeman. Haya tunayasema hata tukiwa sio chama hicho, kwa sababu tumewahi kuhudumu pale. Sasa hivi wanatapatapa, hawana uwezo wa kwenda kwenye uchaguzi, wanasema tunasusa. Susa. Kwani chama mko peke yenu? Lakini jambo lingine kwa kumalizia, wako wanachadema ambao walishajinyima na walijiandaa kuwa wabunge. Ninaiona ACT Wazalendo ikishaini wakati huu. Na msiogope, hamieni ACT Wazalendo, ni haki yenu kugombea. Wewe utamwambia mtu kama Boniai asiwe mbunge atakuelewa? Kauza kuku miaka 5, anataka kurudi bungeni, utamwambia asiwe mbunge atakuelewa? Kwa hiyo nendeni kwenye chama kingine kitakachowapa haki ya kugombea. Nyinyi tunawaambia, juzi mmegoma kwenda pale mlipoitwa kwenye kusaini dokoma, Saizi mnatafuta huruma nyingine. Ndugu zangu, nchi hii inaendeshwa kwa sheria. Ukivunja sheria utashughulikiwa. Kwa hiyo Watanzania kwa pamoja na ninyi wanahabari, tena klipu zangu mnakataga kataga ile misumari tu, wapeni na hizi elimu, tuungane wote kuona uasi ni jambo baya. Mwanahabari gani hapa ameandika jambo la uasi? Hivyo unafikiri utaandika habari kwenye uasi? Unaandika habari huku watu wamekupiga kabiu ya goti, utaandika hiyo habari? Uasi utamuathiri kila mtu kwenye taifa hili. Wewe ni mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania, japo hii si press ya waigizaji. Wataigiza wasanii wako? Mnaigiza nini? Hata picha za kichawi huwezi kuigiza. Kwa hiyo tunalaani na tunakemea kauli ya Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chadema, kwamba tunahamasishana kuasi. Asi peke yako. Ulishaasi tangu siku ile uliposema, ulipoomba uraia wa Ubelgiji. Wewe ulishakuwa muasi tangu pale. Usituambukize uasi wako. Sisi ni Watanzania, tuna amani na nchi yetu. Tutaipigania na kuilinda kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo tulitaka tuyaseme haya muyajue na muyapeleke kama yalivyo, lakini mupeleke ujumbe kwa viongozi wetu wa kiimani kwamba tunawapenda, tunawaheshimu, wao ni macho ya Mungu, lakini wajitafakari eneo fulani. Kuna hatua ambazo walipaswa kuchukua hawajachukua. Lakini tumwambie IGP na jeshi la polisi kwa ujumla, kazi ya kumkamata Tundu Lissu baada ya kusema habari za kuleta uasi kwenye nchi, yani uhaini, tunampongeza kwa mikono miwili. Huyo ndiye aliyefanya kazi ya Bwana. Sisi Wakristo za kazi ya Bwana. Polisi wamefanya kazi nzuri. Ndiyo. Kwani haya maneno kwa nini tuyafiche? Mtu anasema kitanuka akae uraiani. Muhifadhini kwanza mpaka awaeleze kitanukanukaje. Halafu mahakama iendelee na taratibu nyingine. Kwa hiyo jeshi la polisi, mahakama wako sahihi kwenye ukamatwaji wa Tundu Lissu, na wanaosema Tundu Lissu aachiwe bila masharti, niseme bila kificho, wamepotoka, hawako sahihi. Wanaendelea nao kuvunja sheria za nchi. Wakati wote wanalalamika mahakama haziko huru, leo wao ndio wanaziingilia. Tuiache mahakama ifanye kazi yake. Kama Tundu Lissu hana hatia, mahakama itamwacha. Kama ana hatia, ataenda Mung'anda. Kule wako wengi. Mimi na mjomba wangu mwaka wa 19 nenda kumuona juzi, hana jino hata moja. Mjomba wangu alikuwa na kesi ya kubaka. Mjomba bwana naye mtu wa ovyo kabisa. Umeona? Yuko jela. Hata nyinyi pengine mna ndugu zenu jela. Kwa hiyo mnapoona wengine wanaachiwa na wana makosa, nyie mnajisikiaje kama Watanzania? Kuna kitu mnajisikia vibaya. Sasa hatutaki kujenga taifa la watu wanaojisikia vibaya. Hiyo ni double standard. Kwa hiyo tulisema leo tuwaambie haya wanahabari, na kwa ujasiri mkubwa. Haya yakiendelea hatutachoka kuwaita hapa. Lazima tuendelee kutoa ufafanuzi kwa taifa letu kama vijana ambao tumekaa kimya kwa muda mrefu. Na sasa hatutanyamaza tena. Na wakutunyamazisha hayupo. Hayupo. Hatutanyamaza na hatuwezi kunyamazishwa. As long as unagusa taifa hili na maslahi yake, tutakugusa. Tutakutaja. Na leo kwa kuanzia tumeanza kutaja kidogo kidogo, ili kuona pengine wanaweza wakabadilisha njia zao. Kama hawatabadilisha, mtakuwa mnakata nyinyi kwenye editing. Kwa sababu sasa tutasema kwa level ambayo wanasema wao. Leo tunasema kwa heshima, viongozi wetu mmekosea. Nendeni mkakutane na serikali, waiteni na hao watu wa Chadema wanaolalamika, waulizeni, jamani, vipi? Kuna nini? Kwa nini hili linafanyika hivi? Pengine ninyi ndio mtakuwa msaada mkubwa katika mambo yanayoendelea. Baada ya kusema hayo, Tanzania iko shwari, hakuna atakayeasi hata mmoja. Hizi ni kelele tu na hatudanganyiki. 2025 tutapiga kura. Sasa usipoweka mgombea, hiyo ni shauri yako. Usipoweka mgombea, hiyo ni shauri yako. Tutachagua na tutakayemchagua atakuongoza. Hutaki, utatafuta pa kwenda.
Ambapo wewe sasa ndio unapanga utaratibu. Ama baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu.
Asanteni sana wanahabari. Tulikuwa na ujumbe huo ambao tulitaka kufikisha kwa Watanzania wenzetu waelewe kwamba sisi kama vijana hatudanganyiki, uchaguzi uko pale pale na hatukubali kushiriki kinachoitwa uasi, na tunapongeza jeshi la polisi na serikali kwa kuendelea kuilinda nchi yetu kwa kila anayejaribu kuthubutu kutaka kupindisha taratibu za kuongozana. Lakini pia tumewakumbusha viongozi wa dini, especially wale wanaojitokeza, badala ya kukemea yale ambayo yanayokwenda kuathiri taifa letu, wao wanaielekeza na kuiamrisha mahakama cha kufanya. Hakuna wa kuiamrisha mahakama, hakuna. Wangeanzia huko kutetea wengine ambao walikaa gerezani zaidi ya miaka 9. Asanteni sana.